Jina langu ni Sunday Shomari. Na wakati uchaguzi wa Marekani unakaribia mwaka ujao wa 2020, uchumi wa Marekani unaendelea kuimarika na rais wa Marekani Donald Trump anasema anastahili kugombea muhula wa pili. Tuungane na Kenneth Bwire kwa taarifa kamili.
Vifungu vya mashtaka huenda visibadilishwe, kwani haiaminiki wa Democrats watakubali mabadiliko yatakayopendekezwa na Republicans walioungana pamoja kupinga kumfungulia mashtaka Rais Trump. Wademokrats tayari wamekubaliana na vifungu vyote vya mashtaka hayo yaliyoandikwa kwenye kurasa 9 na kutangazwa na mwenyekiti wa tume Jerrold Nadler.
Today, in service to our duty to the Constitution and to our country, the House Committee on the Judiciary is introducing two articles of impeachment charging the President of the United States, Donald J.
Leo, kwa kutekeleza jukumu letu la kikatiba na kwa nchi yetu, kamati ya sheria ya bunge inafikisha mashtaka mawili dhidi ya Rais Trump kwa kufanya makosa ya kutumia vibaya madaraka yake na kuzuia bunge kufanya kazi zake kisheria.
Trump, with committing high crimes and misdemeanors.
Baada ya karibu miezi mitatu ya uchunguzi na wiki kadhaa za kusikiliza ushahidi, Wademokrats wanasema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha kwamba Trump alizuia msaada wa kiusalama kwa Ukraine ili kujibinafsisha mwenyewe kisiasa.
The House Committee on the Judiciary will come to order.
The evidence of the president's misconduct is overwhelming and uncontested.
Vipi mtu anaweza kukanusha tabia hiyo wakati hapo Julai 25 rais mwenyewe alinukuliwa katika mawasiliano ya simu akisema kwamba anataka msaada? Hii inaweka wazi kabisa lengo lake la kutoa mhanga usalama wa taifa kwa manufaa yake binafsi.
Kila shitaka lililowasilishwa linaeleza sababu ambazo Wademokrats wanasema lazima Trump aondolewe madarakani kwa kutumia vibaya madaraka ya rais, kujibinafsisha na kuzuia baraza la wawakilishi kuchunguza vitendo vyake. Trump ameandika ujumbe wa Twitter kwamba Wademokrats wamekataa kufuata ukweli. Wabunge wa Republican wanasema hatua ya kumfungulia Trump mashtaka kwa nia ya kumwondoa madarakani ni jaribio la kupindua uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Lakini Wademokrat wanasema lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka ujao unalindwa na unakuwa huru na haki. Ukusanyaji wa maoni unaonyesha kwamba asilimia 48 ya Wamarekani wanaunga mkono hatua ya kumshtaki Trump na kumwondoa madarakani, shughuli inayoendelea katika taifa lililogawanyika kisiasa. Iwapo baraza la wawakilishi litapitisha mashtaka dhidi ya Trump kabla ya mwisho wa mwaka, hatua ya kusikiliza kesi hiyo itaanza mapema mwaka ujao katika baraza la Senate.
Na wabunge wa Marekani wametangaza vipengele viwili dhidi ya kumshtaki rais wa Marekani Donald Trump, wakisema kwamba ametumia vibaya madaraka yake na kujinufaisha binafsi kisiasa. Hebu tusikilize taarifa kamili juu ya hali hiyo kwenye bunge lililo na wademokrati walio wengi zaidi, na kura itapigwa wiki ijayo.
Rais Donald Trump anapambana dhidi ya utaratibu wa kumshtaki kutaka kumwondoa madarakani hapa Washington. Lakini nje ya mji mkuu, Trump ana matumaini kwa Wamarekani wengi wanalenga zaidi jinsi nchi ilivyo na rekodi ya bei za juu katika hisa. Ujumbe wa rais ulipata nguvu kutokana na data ambazo zinaonyesha kwamba viwango vya ukosefu wa ajira vimeshuka mpaka 3.5%, ikiwa ni viwango vya chini mno katika kipindi cha nusu karne.
The president gets the
Rais anapata sifa na rais anapewa lawama wakati uchumi unapofanya vizuri au usipofanya vizuri.
Lakini je, uchumi unafanya vizuri? Wademokrat wanaowania uteuzi wa kugombea urais wanasema kutokuwepo na uwiano katika mishahara na kuongezeka kwa mwanya kati ya tajiri na maskini ni matatizo ambayo Rais Trump anayapuuza. Wapiga kura watapewa fursa ya kuamua nani anafaa mwezi Novemba mwaka ujao. Lakini kwa wakati huu kuna mengi ambayo yamebaki yasiyokuwa na uhakika kuhusu uchumi na mashauriano yanayoendelea kati ya utawala na washirika wake wa kibiashara kama vile China.
reality is that we still have tariffs.
Ukweli ni kwamba bado tuna ushuru ambao umewekwa, bado kuna tishio la ushuru zaidi kupitishwa. Kwa mfano, pia kuna mizozo ya kibiashara ambayo inajitokeza hivi sasa kati ya Marekani na Ufaransa.
Wakati uchaguzi ndio utakuwa mwamuzi na ukiwa unakaribia, maswali kuhusu nguvu ya uchumi wa Marekani na ukosefu wa usawa katika kipato huenda nayo yakawa ni vigezo katika nchi ambayo imegawanyika sana juu ya uongozi wake wa sasa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Langu jina ni Sunday Shomari. Usikose ungana nami wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.